Fafanua mambo mengi sana, mambo yaliyokiukwa. Kwa hiyo nachoweza kusema, na nililalamika kwenye kamati kuu kwamba kwa nini uchaguzi wa Njombe, kwa nini mnataka mfanye uchaguzi wa kanda wakati uchaguzi wa Njombe hamjafanya nini? Hamjamaliza. Na Njombe waliziengua kura 5 nzima. Kwa hiyo Njombe zilikuwa zinakataa rushwa, zilienguliwa kura 5 nzima. Nikalalamika kwa nini mnataka tufanye uchaguzi wa kanda kabla Njombe haijamaliza. Sikujibiwa. Kwa hiyo kufutwa kwa uchaguzi wa Njombe ilikuwa ni mkakati wa makusudi ambao mimi naamini wa kunihujumu na wa kutaka nisishindwe. Lakini kikubwa zaidi nimegundua pasina shaka nilikuwa sishindani na mgombea mwenzangu peke yangu. Yeye alikuwa na nguvu nyingine nyuma. Nilifanya kwa uaminifu mkubwa mimi, kwa sababu siogopi ushindani, ndio maana niliasisi hata mdahalo, tukaenda tukadahaluka kule, mkatusikiliza na mlipima, kwa sababu nilijipima, nina uwezo, nina commitment, nimefanya kwa weledi mkubwa. Kwa hiyo mwenzangu hakuwa na nguvu peke yake, alikuwa na nguvu nyingine. Naweza kusema alikuwa na mbereko ambayo ni hatari sana kwa demokrasia ya chama chetu. Sasa basi nini kifanyike? Kwa hiyo cha kwanza, na kwa unyenyekevu mkubwa, naitaka kamati kuu iangalie rufaa hii kwa jicho la kipekee na itende haki, kwa sababu kuna watu ambao katiba imewapa haki ya kupiga kura hawakupiga kura. Kwa hiyo kamati kuu ipitie vizuri rufaa yangu ili haki iweze kutendeka na wale ambao walizuiwa haki ya kupiga kura waweze kupiga kura. Lakini vile vile ni vizuri Victor kakata rufaa akadai haki yake ya kutangazwa kama mwenyekiti wa BAVICHA wa kanda ya Nyasa.